Wilaya za Kinondoni, Temeke na Ilala, viongozi wa dini pamoja na wazee wa mkoa wa Dar es Salaam wametakiwa kutoa elimu ya kuwaelimisha wananchi katika zoezi la unywaji dawa za kinga tiba dhidi ya magonjwa ya matende na mabusha linalotarajiwa kuanza Novemba 21 hadi 25 kutokana na wilaya hizo kuwa na watu wengi kubainika na ugonjwa wa matende na mabusha. Hamisi Suleiman anaripoti.
Ugonjwa huu ni cross cutting, unawahusu jinsi zote, wanawake na wanaume.
Akizungumza kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam katika kikao kilichojumuisha viongozi wa dini, wakuu wa wilaya tatu zilizoathirika na ugonjwa huo pamoja na kamati za ulinzi na usalama za wilaya, mkuu wa wilaya Ilala Ngwilabuzu Ludigija amesema mpango huo wa kunywa dawa ni muhimu ili kupunguza kasi ya ugonjwa huo unaoathiri nguvu kazi.
Lakini tukifanya umezaji, maana yake tunazuia pia maumivu au kupunguza maumivu makali na madhara ambayo yanasababishwa na ugonjwa huo. Lakini inatusaidia kuongeza nguvu kazi kwenye jamii, kwa sababu ni dhahiri tunajua mtu ukishaugua huwezi kufanya kazi.
Aidha, Bwana Ludigija amewatoa hofu wananchi juu ya zoezi hilo la unywaji wa dawa za kinga tiba ambalo litafanyika nyumba kwa nyumba katika wilaya hizo.
Kuja kwenye kinga tiba wanaweza wakatokea watu wengine wakataka kwa namna yoyote ile kutaka kupotosha. Ndugu zangu, dawa hizi ni salama, lengo lake ni kutukinga na maambukizi ya vimelea ambazo ni minyoo ambayo inabebwa kutoka kwa mtu aliyepata ugonjwa huu kwenda kwa mtu mwingine kupitia mbu. Ili tuweze kudhibiti ni lazima tumeze hizi kinga tiba, lakini hazina madhara mengine yoyote.
Mganga mkuu wa Dar es Salaam Dr. Rashid Mfaume amesema katika wilaya hizo tatu kuna watu 20,221 wanaosumbuliwa na maradhi ya matende pamoja na watu 3,174 wenye mabusha wakiwemo wanawake.
Temeke huko huko kwa watu ambao kwa ule utafiti watu ambao walikuwa na ngilimaji au mabusha ni 1560. 1560 ni wengi. Yaani unamhesabu wa kwanza nenda anabusha, wa pili, wa tatu mpaka 1500 ni wengi. Lakini Kinondoni 1600, 1647 na Ilala 967 ni wengi.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.